Yesu asifiwe. Yatosha jangwani. Ha? Mko jangwani mpaka hamtaki kutoka. Kahama Net Event 2024. Yatosha jangwani. Jangwani. Kwa nini tutoke jangwani? Kwani jangwani kuna nini? Jangwani. Jangwani ni mahali pakame. Hakuna maji, hakuna chakula. Jangwani hakuna kivuli. Jangwani hakuna faraja. Jangwani hakuna urafiki. Jangwani hakuna mtu atakayekusaidia. Jangwani ni upweke. Kwa nini tutoke jangwani? Kwa sababu jangwani hakuna tumaini. Tunawezaje kutoka jangwani katika familia? Unaweza ukaishi jangwani ukafikiri ni kawaida, maana umezoea kuona hivyo. Katika familia zetu tunaishi kwenye majangwa, hakuna upendo nyumbani. Mama ana kiu, anaishi jangwani, hapati upendo kutoka kwa mumewe. Lakini baba hapati heshima na utii kutoka kwa mkewe. Hilo ni jangwa. Watoto hakuna utii, hilo ni jangwa. Jangwani watu wanakula zaka na sadaka na wanafikiri ni kawaida. Jangwani hakuna ibada nyumbani, jangwani, na watu wanafikiri ni kawaida na wanaimba twenenda Zayuni. Jangwani, jangwani. Kwa nini tutoke jangwani? Kwa nini tutoke jangwani, watu wa Mungu? Kwa sababu jangwani kuna harufu ya kifo. Jangwani unasikia harufu ya kifo. Jangwani hakustahili kukaa. Majuma matatu tutajadili jinsi ya kutoka magonjwa ya kiuchumi. Kuna familia zinaogelea kwenye umasikini na wanafikiri ni Ukristo. Tutajifunza namna ya kutoka jangwani. Kubali kutoka jangwani, maana jangwani hakuna tumaini. Vijana je, wanatwaana kama wanyama na wakifikiri ni kawaida. Hilo ni jangwa. Mtu ana mke lakini ana mpango wa kando akifikiri ni kawaida. Hayo ni majangwa. Tutajifunza namna mama mke, namna ya kusaidia mumewe ili ampende yeye tu. Na neno la Mungu linasema wazi ya kwamba mke ni msaidizi. Asaidie nini? Asaidie mumewe ili ampende yeye tu. Mwanamke ana kazi kubwa mno. Kazi yangu kubwa ni kumfanya Urio anipende mimi peke yangu. Lakini si hivyo tu, Mungu amempa kazi mwanamke. Yeremia 31 na fungu la 22, ya kwamba mwanamke yeye ni mlinzi. Tutaona namna gani mwanamke anaweza kumlinda mumewe na hatari ya wanyama wakali walioko jangwani, nyoka wenye sumu wanaoua ambao wako jangwani. Tutajifunza namna gani tunaweza tukaepuka talaka. Talaka hayo ni majangwa, magomvi hayo ni majangwa. Wapendwa, panga usikose. Inawezekana kabisa unaishi maisha ambayo unafikiri hiyo ni kawaida, na kwa sababu unaishi jangwani unafikiri kila mmoja anaishi kama wewe jangwani, na hivyo umeridhika. Panga kutoka jangwani. Jangwani kunafanya watu wanazeeka kabla ya muda. Jangwani mabinti wadogo wanaonekana wabibi na wabibi tunaonekana wadada jangwani. Toka jangwani. Jangwani sio mahali salama kuishi. Jangwani kunafanya mwanaume anakimbia nyumba yake jangwani, akimwangalia mke wake kama amezeeka zeeka hafai tena. Jangwani. Tunapaswa kutoka jangwani, kila mmoja atoke jangwani. Sasa yatosha Mungu wetu kudharauliwa nyumbani. Sasa yatosha watoto wetu kuwa wa kawaida. Tunasoma neno la Mungu wazi. Utasoma Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia fungu la kwanza mpaka la 14 ni baraka. Kuanzia fungu la 15 anageuza ni laana. Anasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, Kuyatenda kufanya yale yote ni kuagizayo hivi leo, ndipo baraka hizi zote zitakujilia na kukupata. Watu wa Mungu wako jangwani, baraka ziko pale na hawachukui. Anasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako. Je, unataka uzao wa tumbo lako ubarikiwe? Kuwa tayari kutoka jangwani. Kubali kutoka jangwani, usimsikilize jirani. Kuna watu wanasema ndoa haina formula. Nani amekudanganya? Wakati Mungu anasema mwanamume apende, mwanamke atii. Hiyo ndio formula ya ndoa, ipo. Unajua aliyetengeneza kifaa labda gari, kama inatumia petroli na we ukiweka diesel itakufa gari. Aliyeanzisha taasisi ya ndoa ametufundisha namna ya kuishi kwenye ndoa, na sasa kwa wiki 3 tutakufundisha namna ya kutoka. Hebu mwambie Roho Mtakatifu akuandae, akuandae ili usikilize, akuandae ili uwe tayari kutoka. Unajua watu wengi wanafikiri Ukristo ni vazi. Akiwa hapa mbele kama mimi amelivaa, akirudi nyumbani kwa mumewe au kwa mkewe analiweka kando. Majuma haya matatu utajifunza kwamba Ukristo ni lifestyle. Ukristo ni mtindo wa maisha. Popote ukiwa peke yako ni wewe yule yule, ukiwa kwa watu wengi ni wewe yule yule. Ukristo ni mtindo wa maisha. Panga kutoka jangwani ili uanze na mianzo mipya, uishi kwa furaha. Unajua jangwani hakuna amani. Jangwani muda wote mkono shavuni. Jangwani watu wanakula chochote maana hakuna chakula. Lakini sisi tunajifunza kutoka, hatuli kila kitu. Wanaotoka jangwani wana vitu hawali, wana vitu hawavai. Wanaotoka jangwani vijana wanajua taratibu za kupata mke kwa kupita milangoni na sio kupita madirishani. Wanaotoka madirishani, wanaopita madirishani wako jangwani. Binti, panga kutoka jangwani. Wewe si mbaya wa kuolewa, funga tuondoke. Hapana. Wewe sio wa kuambiwa fungaga, funga tuendamo, mimi nakupendaga hata mimi, funga tuende. Wewe sio mbaya hivyo. Wanaume vijana, sio kweli kwamba ile chagua chagua yako mpaka unachagua koroma, utaona juma hili unachagua mpaka unachagua mbovu. Hakuna mwanamke kwa asili aliye mbaya. Kila mwanamke ni mrembo kwa namna yake. Anahitaji I love you nyingi kutoka kwa mumewe. Anahitaji kuambiwa wewe ni mrembo mke wangu. Anahitaji kuvishwa, anahitaji kulishwa. Kila mwanamke ni mrembo kwa namna yake. Hivi unafikiri kama matunda yote yangekuwa mananasi ingekuwaje? Umeshawahi waza wewe? Wanaume wengi, wanaume vijana wanapoteza mwelekeo kwa sababu ya kuchagua chagua. Anaacha mcha Mungu, anachagua chochote. Lakini tutagusia pia kinachofanya wanaume waliooa wanachepuka ni nini? Hivi kweli hakuna dawa? Tunatakiwa kutoka jangwani. Unajua wanawake walioolewa hawaelewi. Naomba nikugusie, mwanamke yeye ni missionary. Kila mwanamke amezaliwa kuwa missionary. Missionary walipokuja hapa nchini kwetu, walipoleta habari njema, walienda kule Usukumani, wakaenda kule Majita, wakaenda kule Upareni, wakakuta kuna wachawi, wakakuta watu wana mamila ya ajabu. Hawakukimbia. Wengine walikufa watoto wao na wake zao walisimama. Mwanamke anayesema mimi ndoa kama ndio hivyo basi, wewe ni missionary, unakimbia kwenda wapi? Ni kweli ndio mume wako ana tabia mbaya, ni kweli ndio wakwe zako ni wachawi, lakini wewe ni missionary, uko pale kutengeneza mambo. Wamissionary hawakimbii, hakimbii mtu hapa. Usipange kukimbia, na kama kuna aliyekimbia atarudi tena, maana yeye ni missionary. Wamissionari wanabadilisha yale waliokuta mabaya. Ikiwa umekuta watu wanaabudu miungu, kazi ya missionari ni kutengeneza ili hawa watu waabudu kinachoeleweka. Huyo ni mwanamke. Namshukuru Mungu kuniumba mwanamke.
Sina cha kumwambia Mungu, sina cha kumlipa kunifanya mimi kuwa mwanamke. Unajua kwa nini? Kwa sababu mwanamke ndiye kiumbe anayeishi vile anavyotaka. Hujaelewa. Vile ulivyoweka makochi yako pale nyumbani, mumeo ndo aliweka. Ni wewe, si ndio? Ile aina ya vyakula mumeo huko kwao ndo wanavyokulaga, huyo ni wewe, si ndio? Ile aina ya watoto uliomtengenezea ndio ile kweli anataka, huyo ni wewe. Ile aina ya kila kitu pale nyumbani, hebu nenda pale nyumbani kwako, umeona palivyo, huyo ni wewe. Ina maana mwanamke ni kiumbe wa pekee. Kwanza, wakati mwanaume ana milango mitano ya fahamu, mwanamke ana sita. Ana sita kwa sababu yeye ni mlezi. Anakumbatia mkono mmoja mumewe analeta kifuani, mkono mwingine anakumbatia watoto wake anawaleta kifuani. Mama ni mlezi. Kauli za kwamba amenishinda mtoto zishindwe kwa jina la Yesu. Ukiona mtoto wako yule mkubwa haelekei, mama una shida ambaye ni mlezi. Yule mtoto wako mkubwa yule mwenye bezi, mwenye ndevu, ukiona haelekei elekei, wewe ndio una shida. Na nikwambie, kuwa tayari kupokea muujiza wako. Naomba nikushuhudie kitu kidogo. Nilipokuja kwenye uzinduzi, kuna mtu alipokea muujiza wake mkubwa sana wa familia. Ikiwa yeye ataruhusu, atatoa ushuhuda. Watu wa Mungu, sasa yatosha kuishi kama watu wengine. Sasa yatosha kwenda kanisani saa unayotaka. Sasa yatosha kuvaa unavyotaka, na wewe ni mtu wa Mungu. Wavulana, sasa inatosha kuvaa suruali za wadogo zenu. Wadada, sasa imetosha kuvaa siketi za wadogo zenu. Tutajifunza ya kwamba uolewe na nani binti. Leo ndoa zimekuwa changamoto, lakini kwa sababu ya wale wanaume wanaotarajiwa kuoa walivyo. Binti yangu, utafungua masikio yako yote usikilize. Uolewe na nani? Utamkimbia kijana yeyote ambaye hana hata pesa za kunyolea. Unawajua ni nani hao? Anaenda saluni anauliza, samahani, kunyoa shilingi ngapi? Kunyoa 3,000, mimi nina 1,000, ninyoe tu huku pembeni niache katikati. Hao hawatoshi kuoa. Ndoa inasimamishwa na mwanaume, haisimamishwi na wavulana. Na hivyo tutajifunza, ukiposwa na mvulana mkimbie mwanangu. Ukiona kavaa suruali ya mdogo wake, kanyoa nusu, pesa za kunyolea hana, kimbia, hakufai. Sasa yatosha jangwani. Sasa yatosha jangwani kufanya watoto wetu wa kike na wa kiume wasioane kwa sababu ya magharama makubwa tunayoyaweka kwenye masherehe. Sasa yatosha wazazi kutaja mahari kubwa, vijana wanashindwa, wanaamua kuchukuana. Sasa yatosha kuwa kama wapagani. Sasa yatosha kuishi kama mapagani. Ni wakati wa kutoka jangwani. Jiandae kutoka jangwani. Mimi mwenzako nimeanza kutoka jangwani. Wamama, sasa imetosha kuwa na sura ndefu. Wababa hawawezani na sura ndefu, sura zinazonuna muda wote. Mama ananuna tu. Mama, kwani unaumwa? Ni nini sasa mama? Shindwa kwa jina la Yesu. Wababa wanataka kuona wanawake wanaotabasamu. Kamama kakimwangalia mumewe, mwanaume hata kama hana ndururu mfukoni anapata raha. Sasa yatosha kununiana nyumbani. Baba, panga kuachana na mchepuko wako, sasa yatosha. Rudi nyumbani, rudi nyumbani kwa mkeo. Bwana tubariki. Usipange kukosa. Sasa yatosha kuwa wa kawaida.